Picha ambayo inazidi kusambaa kwa kasi na kuzungumziwa na mashabiki wa muziki ni picha ambayo inamuonyesha Alikiba na Harmonize wakiwa pamoja. Ni kitu ambacho hakuna yeyote ambaye alikuwa akifikiria kwa karibuni hivi tutaweza kuona picha ama ukaribu wa Alikiba na Harmonize, kwa sababu kule Kenya aliweza kufanya interview Alikiba na akamkataa kabisa Harmonize kwamba hana ushikaji naye kabisa, sio rafiki yake kabisa. Sasa leo tunaona ni kama siku tatu tu hazijapita, tunaona leo picha ya Harmonize na Alikiba. Swali ni kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili? Kwa sababu kama Alikiba aliulizwa kuhusu Harmonize akamkataa kabisa, lakini leo tunaona Alikiba amepiga picha na Harmonize ama amepiga picha ya pamoja. Ni maswali mengi yamekuwa kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye comment baada ya hii picha Harmonize kuiposti kwenye mtandao wake wa Instagram, maana Alikiba yeye hajaiposti, lakini Harmonize ndiye ameiposti, na of course nimependa kile ambacho amekiandika Harmonize, kwa sababu watu wengi walikuwa wakisema kwamba wawili hao wana shida, na baada ya ile interview ya Alikiba watu wengi tukakilia kwamba kweli kabisa itakuwa kuna beef, kwa sababu kama Alikiba anasema kwamba hajawahi kuwa na urafiki na Harmonize na akasema kwamba amewahi kukutana naye mara moja tu. Sasa unaona jinsi gani ambavyo inaonyesha kabisa ni watu ambao hawana ushikaji kabisa, hawana ukaribu kabisa. Sasa leo tunaona picha la mwaka, yani naweza kusema hii ni picha ya mwaka kwa sababu ukiangalia bwana, hakuna mtu ambaye alikuwa akiwaza hilo jambo. Lakini nikurudishe nyuma kidogo, watu wengi walikuwa wakisema kwamba Alikiba na Harmonize wana beef kutokana na kile ambacho kilitokea Harmonize kuchukua wale wasanii ambao walikuwa wakisimamiwa na Alikiba, yani Killy pamoja na CHEED. Watu wengi wakasema kwamba hapa katikati lazima patakuwa na shida tu, kwa sababu unajua ile kwamba inaonekana kama Harmonize amechukua wasanii wake. Japokuwa kimuziki tunaweza kusema kwamba alichukua wasanii kwa sababu ya kuwaendeleza, kuwasupport, kwa sababu Alikiba yeye alichukua wale wasanii kwa namna ya kwamba anawasupport, lakini Harmonize amechukua pale pale ambapo aliishia Alikiba akawaendeleza mbele. Lakini leo tunaona kabisa kwamba ni watu ambao wanapiga story kwamba hata licha ya maneno yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wao wako fresh kabisa. Sasa pia hii inatupa wasiwasi kwamba kwa nini Alikiba alimkataa Harmonize kwenye interview na nani ambaye alikuwa ametoa wazo la kupiga picha hii? Hayo ni maswali ambayo wewe shabiki unataka uniambie kwenye comment. Mimi sitaki niongee kabisa kuhusiana na hii picha kwa sababu hii ni picha ya mwaka, ni bonge la story kwa sababu hatujawahi wakiwa kuwaona pamoja. Lakini pia tunaanza kurudisha vitu vingi sana nyuma kwamba ni Harmonize amechukua wasanii wa Alikiba, lakini pia Alikiba kwa nini amkatae Harmonize kwenye ile interview ambayo alifanya kule Kenya. Kwa kuna vingi ambavyo viko nyuma ya pazia ya hii picha, lakini kwa upande wako wewe niambie kile ambacho unakiwaza. Lakini pia tukirudi kwenye hii picha ambapo aliweza kuiposti Harmonize akaandika na ujumbe fulani. Nafahamu kabisa kwamba kesho tarehe 17 Alikiba yeye ana show kule Mwanza. Sasa alivyoposti hii picha Harmonize akaweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa ukisema hivi: Konde Gang FC in Mwanza. Alafu akasema kwamba please make sure you pull up for the King Alikiba tomorrow. Akamtagi kabisa pale. Alafu akaweka emoji ya upendo, akaweza kuweka emoji ya fire pamoja na emoji ya bendera ya Tanzania, kumaanisha kwamba kuna upendo hatari, yani upendo na nguvu pamoja na kudumisha undugu wetu wa Kitanzania. Lakini elewa kitu kimoja kwamba Konde Gang FC in Mwanza, kwa maana ni kwamba Harmonize yuko Mwanza na Alikiba, na inahisiwa kwamba inaweza kuwa show ya Alikiba ya kesho Harmonize akaperform, japokuwa hatujapata uthibitisho zaidi, lakini kutokana na hiki ambacho amekiandika ina maana kwamba ni watu ambao wanazungumza, yaweza kuwa akamsupport kwenye hii show yake ambayo kesho anaweza kuifanya pale Mwanza. So hiyo ndio story ambayo sasa hivi inazungumzwa sana, na kwa upande wako niachie comment kwa hiki ambacho kimezidi kutrend.